Tabata TOT jijini Dar es Salaam. Huu ni Mshikemshike Viwanjani kwa dakika 30. Tutazungumza habari mbalimbali za michezo ndani na nje ya Tanzania. Kuanzia sasa mpaka hapo mwisho ni mimi Hashim Ibwe, na moja kwa moja tuanze kuangalia habari mbalimbali za michezo tukianza na hapa nyumbani. Kikosi cha mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Yanga SC hii leo kimefanya mazoezi jioni uwanja wa Avic Town Kigamboni kujiandaa kuikabili Polisi Tanzania, mchezo utakaopigwa Jumamosi ukianza majira ya saa 1 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Huu utakuwa ni mchezo wa kwanza kwa Yanga katika mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, na meneja wa klabu hiyo Walter Harrison anasema wao binafsi wamejiandaa vizuri kuhakikisha wanatimiza malengo yao ya kutetea ubingwa msimu huu.
Raundi ya lala salama na raundi ambayo inaenda kutoa maamuzi nani ambaye atakuwa bingwa wa NBC Premier League kwa msimu huu wa 2022-2023. Kwa hiyo kwa kile ambacho tumeweza kukifanya kwenye raundi ya kwanza, tunatumaini tutaongeza umakini zaidi, tutaongeza juhudi zaidi na kuhakikisha kwamba tunakusanya maximum points na kutupa nafasi ya kuweza kutetea taji letu. Kwa hiyo kikubwa ni kuona jinsi gani ambavyo tunaongeza kila juhudi ndani na nje ya uwanja kuhakikisha kwamba timu inakuwa vizuri kwa maana ya kutrain, kupata muda mzuri wa kupumzika na kupata mazingira mazuri ya kuweza kutekeleza kazi yao, benchi la ufundi kuweza kufanya kazi yao, pia uongozi kufanya kazi yao, kila mmoja ambaye yuko nyuma ya Yanga kufanya kazi kwa nafasi yake ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ambayo ni ya kutetea taji letu.
Naam, kwa upande wa wachezaji nyota sasa wa Young Africans, kiungo Salum Abubakar Sure Boy na mlinzi wa kati Dickson Job Shark wamesema wako tayari kwa mchezo wa Jumamosi dhidi ya Polisi Tanzania na hakuna kinachozuia kuondoka na alama tatu za mchezo huo.
Tumejiandaa vizuri kwa sababu tunaenda raundi ya pili. Raundi ya pili itakuwa ngumu na itakuwa ya ushindani. Ukizungumzia mechi ya Polisi, kama hivi tunaendelea na maandalizi na tunachukua vitu kutoka kwa walimu wetu. Mimi na imani tutafanya vizuri. Mimi nadhani timu yenye malengo, wachezaji lazima mpate muda pia wa kuzungumza. Ukiacha na maelekezo ya walimu, wachezaji wenyewe lazima mkae mzungumze kuhusu mechi, nini matarajio ya klabu. Kwa hiyo muda mwingi tunahamasishana ili tuweze kufanya vizuri.
Kubwa tumejiandaa vizuri na tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaamini utakuwa mchezo mzuri na mchezo mgumu kwetu na kwao pia, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo na tunaamini tutaenda kutoa asilimia zote 100 kwa ajili ya kupata matokeo na pointi tatu katika mchezo huo. Kikubwa ni waombe wana Yanga wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo, waje kutupa support vijana wao. Tunaamini tutawapa furaha.
Naam, hiyo ni kwa upande wa Young Africans na mchezo unaofuata dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini kwenye matokeo ya mchezo wa ligi kuu ambao ulipigwa leo, goli pekee la kiungo mshambuliaji George Makanga limeipa ushindi KMC maarufu Kino Boys dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliopigwa jioni uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Hii hapa ripoti kamili ambayo ameiandaa Michael Johnson Nguli.
Naletwa mpira ndani ya box ule, bado Makanga! George William Makanga, hisia zinazidi kina. Isaac Kachwele anafurahi kiasi cha kulia, what a goal! Aliingiza kwa kichwa ile.
Mchezo umemalizika hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam ambako wenyeji KMC wamepata matokeo dhidi ya wageni Coastal Union. Coast wanapoteza mchezo wa 9 kati ya michezo 16 ambao wamecheza mpaka sasa. Nilizungumza na wachezaji wa timu zote mbili, Sadala Lipangile pamoja na Mtenje Albano, nao walizungumzia kuhusu mchezo huu.
Kikubwa mimi nadhani ni matumizi ya nafasi. Si timu yetu tuna create nafasi nyingi, lakini hatukuwa na bahati nzuri sana ya kuzitumia. Ila pia ukiangalia ligi msimu huu imekuwa iko tight sana. Ligi ni ngumu sana, sio kwa timu yetu tu. Ukiangalia timu zote ligi ni ngumu. Hata hizo timu ambazo zinaongoza ligi matokeo yao hawafungi watu tano, ni 1-0, 2-1. Yani hamwezi ukafunga mtu goli zaidi ya 5. So ukiangalia ligi ni ngumu sana msimu huu. So kila timu inatakiwa ijiandae, na sisi kila timu tukikutana nayo tunakuwa tumejiandaa, ila unakuta ndio hivyo tu matokeo yanakataa.
Mimi nafikiri sehemu zote tuko vizuri. Sema tu ni mistake ambazo kwenye mpira ukijisahau watu wanatumia. Leo tumejisahau kidogo hapa watu wametumia, lakini all in all mchezo uliopita huko tulitoka kushinda. Hapa tukaja na kusema kwamba tunahitaji alama tatu hapa, lakini haikuwa bahati yetu, wamepata wenzetu. Kwa hiyo sisi tuna focus na mchezo ambao unakuja na tuna mchezo mgumu mbeleni. Isha kuisha.
Lakini pia mbali na kuzungumzia mchezo huu, lakini walijaribu pia kuzungumzia raundi 15 zilizopita na kuonyesha kuzungumzia kwamba walikuwa ndani ya malengo ama wako nje ya malengo, nao walikuwa na hili la kuzungumza.
Kwa raundi ya kwanza si tushaweka peji iliyopita nyuma kwa sababu ni raundi ishaisha. Sasa tumeanza raundi ya pili. So mechi yetu ya kwanza tunamshukuru Mungu tumeanza na matokeo mazuri, so tunaamini kuanzia hapa tuendelee na morali hii ambayo tumeipata kwenye mchezo wetu wa leo kufuatilia mechi zinazofuata mbeleni.
Kutoka hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, Michael Johnson Nguli, Azam Sports.
Naam, ripoti makini hiyo ya Michael Johnson Nguli kutoka uwanja wa Uhuru baada ya mchezo wa KMC dhidi ya Coastal Union. Kesho NBC Premier League inaendelea majira ya saa 1 kamili jioni uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera. Kagera Sugar inacheza dhidi ya Azam FC. Makocha na wachezaji wa timu hizi wamezungumzia maandalizi yao kuelekea mchezo huo.
Sisi tunajua tunacheza timu ya namna gani, na kikubwa sisi tunataka matokeo. Kikubwa mimi na wachezaji wangu tutakaa chini, tumetrain wiki nzima, tunajua tunakuja kucheza na timu ya aina gani, na tumefanyia mapungufu makosa yetu na tumeboresha yale mazuri. Sasa pale uwanjani wachezaji wao ndio watekelezaji zaidi. Kubwa tunarudi kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wa Bukoba, hii ni timu yao. Kagera ni jina tu la kiwanda, lakini timu ni ya wana Bukoba wote. Kwa hiyo kesho waje waisupport timu yao.
Sisi kama wachezaji tunaelewa mchezo utakuwa ni mgumu kutokana ukiangalia Azam wamekuwa na mwendelezo mzuri, ila sisi kama wachezaji tunapokuwa mazoezini tunajitahidi kupeana hamasa, kupambana kuweza kufanya vizuri, na tumefanya hivyo, tumekuwa tuna mwendelezo mzuri. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini tunaweza kuendeleza mwenendo wetu mzuri wa kuweza kuendelea kupata matokeo. Nahitaji kupata nafasi, kwa hiyo naamini sisi tuna morali kubwa zaidi ya kuweza kupata matokeo.
Maandalizi kwa upande wetu yamekamilika kwa asilimia 95 mpaka sasa. Najua ni mchezo wa ushindani, naheshimu Kagera, ni timu ya ushindani katika ligi yetu, ina mwalimu Mtanzania anaelewa ligi vizuri. Ila kwa upande wetu sisi kama Azam tumejipanga kuhakikisha tunatimiza lengo lilokuwa tumelifuata huku. Tusubiri kesho dakika 90 zitaamua nani kapata matokeo.
Sisi kama wachezaji morali yetu iko juu, wote mtu anafurahi, wote mtu uko ready kucheza mechi yetu ya kesho. Sisi kama wachezaji tunajua wote kila siku tukicheza na Kagera mechi itakuwa ngumu. So sisi tumejipanga vizuri, tucheze mechi yetu kesho, tupambane, tutokee na matokeo mazuri.
Naam, mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC kesho ni kati ya wenyeji Mtibwa Sugar na Namungo Football Club ambao utapigwa uwanja wa Manungu Complex kule Turiani Madizini, Morogoro. Makocha na wachezaji wao wanazungumza nini kuelekea mchezo huu? Fuatilia ripoti hii ya Teresia Mwanga.
Mtibwa Sugar na Namungo FC zinakutana ikiwa ni mchezo wao wa kwanza wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, na makocha pamoja na wachezaji wa timu hizi katika taarifa yao na waandishi wa habari wameeleza namna maandalizi yao yalikofikia.
Mtibwa Namungo mara zote mchezo unakuwa ni mgumu na aina yake. Hawana mechi ya nyumbani, hawana mechi ya ugenini. Aliyokuwa vizuri kokote mtu anaweza kupata matokeo. Kwa hiyo sisi tunajipanga kuangalia mpinzani wetu amejipanga vipi na mechi zake anacheza vipi, udhaifu wake na uzuri wake, ili tuweze kukabiliana naye na kuweza kupata alama zote tatu hapo kesho.
Kama wachezaji tumejiandaa vizuri, ikiwemo na mimi pia, lakini yote kwa yote hatujipanga vizuri, nadhani kwa mchezo wa kesho ndio naenda kupata alama tatu muhimu. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, yale maelekezo aliyotupa walimu ndio kesho tunaenda kuwafanyia kazi.
Maandalizi ya mchezo yako tushafanya, tuko tayari, kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya kushindana Mtibwa. Tunajua ni mechi itakuwa ngumu. Mtibwa amekuwa kipindi cha karibuni wamekuwa na matokeo mazuri na wamekuwa wakicheza vizuri, kwa hiyo tunajua ni nini ambacho kitakuja ukizingatia tunacheza ugenini. Na sisi hapo mechi tatu mbili mfululizo tumekuwa hatuna matokeo mazuri, hata tumecheza away. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili tuanze kurudi kwenye kama tulivyokuwa kwenye momentum yetu ya kupata matokeo tukiwa away.
Maandalizi yetu yako vizuri, walimu wamefanya kazi yao ipasavyo kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Mtibwa. Kilichobakia ni sisi kama wachezaji kuyafanyia kazi yale ambayo walimu wetu wametuelekeza kuelekea katika mechi yetu ya kesho. Na kikubwa zaidi tunajua tunaenda kucheza na timu ya Mtibwa, ni wazoefu kwenye ligi. Of course Ni mablaza wetu, tunaamini hivyo, lakini of course football ni ina mabadiliko. Unaweza ukawa mzoefu kwenye ligi lakini ukapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi kama wachezaji tunajua kwamba tunakuja kucheza na timu ya namna gani, tunajua kwamba uzoefu wao kwenye ligi unaweza ukatupa changamoto kubwa, lakini sisi tumejiandaa na mipango ambayo walimu wetu wametuelekeza. Of course tutafanya vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mchezo huu unatarajiwa kupigwa hapo kesho Turiani wilayani Mvomero katika uwanja wa Manungu Complex. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Naam, hiyo ni mapema kwenye mazungumzo na wanahabari kuelekea mchezo wa Namungo Football Club ugenini dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini sasa tujiunge tena na mwenzetu Teresia Mwanga kwenye simulizi ya Namungo Football Club kwenye mazoezi yao ya mwisho uwanja huo huo wa Jamhuri Morogoro.
Kutoka Ruangwa mkoani Lindi hadi mkoani Morogoro, Namungo FC wanaifuata Mtibwa Sugar ambapo ni mchezo wao wa kwanza wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC. Mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo wanayafanya katika uwanja huu wa Jamhuri. Kocha pamoja na wachezaji wa kikosi cha timu ya Namungo wanaeleza namna maandalizi yalikofikia.
Leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho hapa uwanja wa Jamhuri. Wachezaji wote tuliosafiri nao wapo katika hali nzuri na wapo tayari kwa mchezo wa kesho, na tunatarajia mchezo utakuwa wa ushindani. Mtibwa ni timu nzuri na tunachojua ni kwamba katika mechi mbili zilizopita wameruhusu magoli, kwa hiyo hiyo tayari inatutia moyo kwamba sisi na sisi tunaweza kupata magoli tukijituma. Kwa hiyo approach yetu ni kwamba tuanze mchezo kwa kasi ya juu, tujaribu kuwalazimisha katika makosa ili tuweze kupata magoli ya mapema.
Ligi yetu ilivyo, pointi zipo karibu karibu, mtu akishinda mechi moja anamshusha huyu, nafasi mbili anaweza kujikuta uko juu. Kwa hiyo kwa jinsi tulivyo sisi kama timu na kwa ujumla, kwanza tunachukulia mchezo wa kesho kama fainali kwetu, kwa sababu ni mchezo ambao utatufanya tutoke pale tulipo kusogea sehemu ambayo tunatakiwa kwenda.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi kuelekea katika mchezo wetu wa Mtibwa. Hatuko katika nafasi nzuri au hatujafanya vizuri katika mechi zilizopita. Hiyo ni jukumu ambalo tunalo na tunahakikisha kwamba tunapoenda kuanza raundi hii ya pili dhidi ya Mtibwa tunaanza vizuri, kwa sababu Mtibwa pia ni timu nzuri, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, ina mwalimu mzuri. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejipanga kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wa kesho dhidi ya Mtibwa.
Huu unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Manungu. Kinachosubiriwa ni dakika 90 ambazo zitaamua nani ataondoka na alama tatu, nani ataondoka na alama moja katika mchezo huo. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Naam, huu ni Mshikemshike Viwanjani ndani ya Azam Sports HD. Tutarejea kujiunga nawe tena hivi punde. Mimi ni Hashim Ibwe na endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe tukiwa tunaendelea kupapasa taarifa mbalimbali za michezo za hapa nyumbani Tanzania. Timu ya Ruvu Shooting itacheza na Ihefu Sports Club katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kesho dimba la Azam Complex Chamazi kuanzia majira ya saa 3 kamili usiku. Makocha na wachezaji nao wamezungumza maandalizi yao kuelekea mchezo huu ambao unategemewa kuwa kukata na shoka.
Tunatambua umuhimu wa mchezo na ugumu wa mchezo. Kwa sisi kama Ruvu Shooting tumefanya maandalizi ya kutosha kwa muda ambao tulikuwa tumeupata kwa ajili ya maandalizi. Tuna kumbukumbu ya kupata matokeo kwenye mchezo wetu wa mwanzo wa mzunguko wa kwanza kati ya sisi na Ihefu tuliocheza kule Mbarali. Kwa hiyo tunao nafasi pia ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini tunaheshimu Ihefu. Ihefu ambao tulicheza nao kwenye mechi ya kwanza sio ambao wamekuja sasa hivi. Ni timu ambayo ina mabadiliko makubwa, ni timu ambayo iko chini ya mwalimu ambaye ni mzoefu wa ligi, ni timu ambayo ina wachezaji wengi wana muunganiko mzuri. Kwa hiyo sisi kama Ruvu Shooting tumechukua tahadhari zote kulingana na ubora wao jinsi ulivyo, lakini pia tumefanya marekebisho kwenye kikosi kwenye maeneo mbalimbali ambayo tulikuwa tuna mapungufu. Tumejaribu kufanya mazoezi mengi kwenye eneo la umaliziaji ambao sisi kwetu ilikuwa ni shida mno. Kwa hiyo tunaamini kabisa wachezaji wakifanyia kazi yale maelekezo na wakajitoa kwa hali na mali, kesho tutapata matokeo.
Tuna imani kwanza kwa sababu tumebadilisha benchi la ufundi lote na walimu waliokuwepo kwa sasa ni walimu ambao ni wazuri hata tulipokuwa awamu ya mwanzo na kwa sasa tumebadilika hata sisi wenyewe wachezaji. Kwa hiyo Ihefu ni timu ambayo raundi ya mwanzo tulifunga kwao, kwa hiyo tuna imani kubwa kwa Ihefu tutawarudia tena kama raundi ya mwanzo tulivyofanya vizuri, na tuna imani. Kwanza pia wachezaji tuna morali kubwa kutokana na tumepata mwalimu mpya na mwalimu ambaye anatusikiliza na sisi na yeye tunamuelewa. Hata kiupande wa mazoezi tupo vizuri kiukweli.
Maandalizi ndio yanayokupa unachokwenda kufanya huko mbele. Kwa hiyo tumepata muda sasa hivi kama wiki mbili hivi toka tulikuwa tumepumzika kutoka mchezo wetu wa mwisho, na tuna uhakika kabisa kwamba sasa hii ni raundi ya salama, ili kwa sababu ukiangalia tulipokuwa na tulipo sasa ni tofauti. Kwa hiyo hiyo ndio inatupa morali kwamba kesho ni mchezo mgumu, lakini kwetu sisi tunataka tupambane, tuhakikishe tunapata point 3 ili tuweze kusogea kule tunapopahitaji.
Mindset ya wachezaji siku zote huwa iko sawa, yani kwamba tunaamini katika kupata matokeo bora. Kinachotokea ni bahati uwanjani. Hata kwa sasa hivi nafikiri matokeo yetu mechi ya mwisho na Kagera ndo hatukupata matokeo yaliyokuwa mazuri, lakini mwendelezo wetu naamini utaenda vizuri, na hata mechi ya kesho kwa maandalizi tuliyoyapata nafikiri tutapata kile kilichokuwa bora.
Naam, kwa kasi ya Kilimanjaro 7 moja kwa moja tunatia nanga kule visiwani Zanzibar ambako kamati ya Kombe la Mapinduzi visiwani humo imetangaza ratiba na makundi kwa timu zitakazoshiriki michuano hiyo. Kwenye ripoti hii iliyoandaliwa na Naima Haji, ikitolewa mbele ya waandishi wa habari na mwenyekiti wa kamati ya Kombe la Mapinduzi Khamis Abdallah Said.
Wakati matayarisho ya mashindano ya Kombe la Mapinduzi yakiendelea visiwani humo, mwenyekiti wa kamati hiyo Hamisi Abdallah Saidi ametangaza makundi hayo, ambapo amesema kundi A litaongozwa na timu ya Azam FC, kundi B litaongozwa na timu ya Yanga FC, kundi C litaongozwa na timu ya Simba pamoja na kundi D litaongozwa na timu ya Namungo.
A zitajumuisha timu tatu: Azam, Malindi na Jamhuri. Kundi B, Yanga, Singida Big Stars na KMK. Kundi C ni Simba, Mlandege na KVZ. Na kundi D ni Namungo, Ajono pamoja na Chipukizi. Kwa hiyo haya ni makundi manne kama tulivyoeleza mwanzo katika press conference ya mwanzo. Tutaenda mashindano haya yataenda katika group stage, halafu tutaenda moja kwa moja nusu finali. Kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 6 tutakuwa katika hatua ya awali ya makundi mbalimbali. Na kila bingwa wa kundi anaongoza katika kundi hili ndo atakuwa anaingia nusu finali moja kwa moja. Kwa hiyo tarehe 7 tukijaliwa itakuwa break, tarehe 8 itakuwa semi ya kwanza. Na tumesha determine tayari nusu finali ya kwanza itakuwa ni mshindi wa group A ambayo itakuwa ni aidha Azam, Malindi au Jamhuri, atacheza na mshindi wa group B ambayo itakuwa ni aidha Yanga, Singida au KMK. Na nusu finali ya pili ambayo itachezwa tarehe 9, tunatarajia itachezwa tarehe 9 uwanja wa Amani usiku. Mshindi wa group C ambaye itakuwa aidha ni Simba, Mlandege au KVZ atacheza na mshindi anaongoza katika kundi D ambalo aidha ni Namungo, Ajonor ya Burundi au Chipukizi. Alafu na finali kama kawaida tunategemea tutaifanya tarehe 13 saa 2:15 katika uwanja wa Amani.
Pamoja na hayo, mwenyekiti huyu amesema mashindano hayo yatakuwa na mechi 15 huku nusu fainali ya kwanza ikitarajiwa kuchezwa Januari 8, 2023. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam Sports.
Naam, kwenye masumbwi mabondia jijini Arusha wameendelea kujifua huku wakijinasibu kufanya vizuri katika mapambano yao ya masumbwi ya usiku wa mabingwa iliyopangwa kufanyika jijini humo Desemba 26 mwaka huu. Ramadhani Mvungi ameshuhudia maandalizi ya mabondia hayo na ametuandalia ripoti hii ifuatayo.
Sasa nimefika katika eneo la Friends Corner Arusha, jirani tu ni eneo la Unga Limited. Nakutana na vijana ambao miongoni mwao watashiriki katika mpambano wa tarehe 26 usiku wa mabingwa hapa jijini Arusha. Lakini kwanza nakutana na afisa mauzo na masoko wa Azam TV kanda ya kaskazini kutueleza namna ambavyo wamejiandaa katika usiku huu wa mabingwa.
Kwa hiyo lengo la programu hii ya mtaa kwa mtaa Ni kupita kuhamasisha watu wanunue ving'amuzi, walipie ving'amuzi, kwa sababu tunakaribia kipindi cha mwisho wa mwaka ambapo kunakuwa na sikukuu nyingi. Watu wengi wanakuwa kwenye familia zao, wanakuwa pamoja, wanajumuika. Kwa wakati mnajumuika, wanataka kuwa kuna kitu ambacho kinawapa burudani. Na kama tunavyofahamu, Azam TV ni burudani kwa wote. Lazima uwe na kingamuzi chako cha Azam TV. Kama hauna, nenda ukanunue kwa mawakala wetu ambao wako mji mzima, na kama unacho tayari lipia ili uweze kuona, kwa sababu tarehe 26 kuna pambano la usiku wa mabingwa.
Mimi nawaambia huyu Malawi kwamba akija Arusha lazima nimwangushe raundi ya kwanza tu. Niko vizuri na nimejipanga vya kutosha na mazoezi ya kutosha.
Yuko vizuri na watu wa Arusha wanamjua. Na mechi alizocheza karibia takriban mechi 5 bado hatujawahi kupoteza. Kwa hiyo ni bondia bado namkubali, najua siku hiyo tunaenda kufanya kazi nzuri.
Mimi sipigi kelele wala sifanyaji. Kaoneka jiandae. Wana wa Arusha watakuja kupokea vizuri na mimi mwenyewe nitakuja kufanya finishing vizuri kwenye ringi.
Kwanza najigamba kwa sababu mpinzani wangu wenyewe ameshakula chocho. Amekula chocho, ila kuna mwingine natafutiwa ambaye anaweza kidogo akaja akakutana na Jack Simba inamgoja.
Obedi tarehe 26 mwezi wa 12 ICC Kitawaka, nakwambia umeshinda, umeshindwa, raundi ya pili ya ufikishi.
Andonga, angalia kiazi cha, yani hichi ni kiazi mbatata. Show umeona? Ni ugali, huu ni ugali huu. Hatuli chipsi sisi watu wa Chuga, tunakula ugali.
Hii ndio Chuga, Arachuga, mambo ya kupigwa ngumi mpaka unasikia njaa ndo hapa. Ngumi ambayo inapigwa inakumbusha mpaka madeni. Hapa tarehe 26 mwezi wa 12 kina happen.
Ni nani watakaoibuka na ushindi katika usiku huu wa mabingwa? Je, ni mabondia kutoka Arusha ama ni mabondia watakaofika ndani ya jiji la Arusha? Yote ni kusubiri na kuona, ukiwa unategea macho yako na kutegea masikio yako kupitia Azam TV. Mimi ni Ramadhani Mvungi nikiwa hapa Arusha.
Mimi napenda masumbwi kwa sababu jabu inauma, right inatoa damu. Sasa ukija njoo kwa tahadhari, kwa sababu ukija hovyo nyumbani kwenu maji watakutafunia ukikutana na mimi. Naitwa Hashim Ibwe, asante sana, ilikuwa ni furaha kujiunga nawe kwenye Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Endelea kuangalia Azam Sports HD. Asante na usiku mwema. Kwaheri.